I bring to you a man of God, our director, a servant of God, to come and release what is in his heart.
Ninapowaletea mtumishi wa Mungu, yule mwangalizi wetu, mtumishi wa Mungu, ili akuje uachilie kilicho ndani ya moyo.
Put your hand together.
Weka mikono yako pamoja na yako kwa Bwana.
Let's shout for the Lord. Amen.
Amen.
Thank you.
Amen.
Hallelujah, hallelujah. Turn to your neighbor
Hallelujah. Geukia jirani yako.
and tell him or her that you are in the right place this afternoon.
Umwambie ako mahali panapofaa alasiri ya leo.
Amen.
Amen.
My friends from South America is in the church.
Rafiki yangu niliyekuja naye yu kanisani.
But I wanted them to say hello to you.
Nilitaka waseme halo kwenu.
Can someone bring my friends
Kuna mtu anaweza kuwaendea hawa marafiki niliyekuja nao?
from South America?
Ile waje hapa.
They are in the international network of Maranatha.
Wako katika mtandao wa Maranatha wa kitaifa.
It is the first time that we have delegates from South America.
Ni mara ya kwanza tuko na kikundi cha watu kutoka Amerika Kusini.
We have something in Maranatha Mission called
Tulikuwa na jambo katika mishoni ya Maranatha
a line network.
inayoitwa Align Network.
That is the leaders in the mission from different countries meeting together.
Ni viongozi wa huduma katika maeneo mbalimbali kitaifa wanakutana pamoja.
A line is the short way of saying Apostolic Leadership International Gospel Network.
Ni vile alivyosema ni ushirikiano wa pamoja ya uongozi wa kimitume katika mataifa mbalimbali.
And we have just finished a conference in Ethiopia.
Na tulikuwa tumemaliza kongamano kule nchi ya Ethiopia.
So yesterday I came from Ethiopia.
Na jana nilishuka ndege kutoka Ethiopia.
We had many delegates from Africa.
Tulikuwa na washiriki wengi kutoka bara la Afrika.
But we also had delegates from South America
Na pia tulikuwa na wengine kutoka Amerika Kusini.
and from North America
Na hata kutoka Amerika Kaskazini.
and from Europe
Na hata kutoka Europa.
and from Asia.
Hata kutoka nchi ya Asia.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we were almost from the whole world representatives.
Ni kama tulikuwa na uwakilishi kutoka mataifa yote.
But I think before my friend, here they come, my friends from South America.
Rafiki yangu kutoka Amerika Kusini.
Oh, please give them a good hand.
Tafadhali wapigeni makofi mazuri.
This is my friends from South America.
Hawa ni marafiki wangu kutoka Amerika Kusini.
And they are your brothers and sisters.
Na ni ndugu zenu na dada zenu.
Can you all say, Karibu South America?
Hebu ambieni karibu watu wa South America.
Well, please sit down.
Ya, tafadhali keti.
You know, they have a wonderful testimony.
Wajua walikuwa na ushuhuda mrefu sana.
But unfortunately, this sister, she do not speak English.
Lakini dada wetu huyu yeye hazungumzi Kiingereza.
So I will just give few questions to her.
Lakini ako na maswali machache nitamuuliza.
But she has a tremendous testimony.
Lakini ana ushuhuda mkali sana.
You know, her mother
Wajua mama yake mzazi
got polio when she was a small child.
alipata ugonjwa wa polio akiwa mtoto mdogo.
By that sickness, she was paralyzed.
Na kupitia ugonjwa huo alipooza.
It means her whole life she was doomed to be in a wheelchair.
Ni kumaanisha maisha yake yote alikuwa tembee kwenye gari ya kusukuma.
But even in the wheelchair,
Na hata katika ile wheelchair
she had a compassion to help other poor people.
alitaka sana kusaidia watu wengine umaskini.
So she went out to save the life of street children.
Akaenda kusaidia maisha ya wanaotembea barabarani.
Isn't that fantastic?
Si ni jambo la kuu sana hilo?
Sitting in wheelchair,
Amekaa katika ile wheelchair ya kusukumwa,
but when you have compassion in your heart,
lakini katika moyo wake ana shauku,
nothing can stop you.
hakuna kitu kinaweza kusimamisha.
I salute for her mother.
Ninainulia mamake mkono.
How old were your mother when she started to help the children?
Mama yake alikuwa na mwaka gani alipoanza kusaidia watoto?
Yo tenía más o menos 11 años.
She was 11.
Ella debió tener unos 35.
You speak in the mic.
She was about 35.
Alikuwa kama miaka 20.
35, more or less.
35 years.
30, 35.
Alikuwa na miaka 35.
30, 35.
When she started, 35 years old.
35. Yes. Yes. Yes.
And how many years has she been working to help the street children?
¿Cuánto tiempo has trabajado para ayudar a los chicos?
Amefanya miaka mingapi kusaidia watoto wa mtaani?
Más o menos unos 35 años.
She worked for almost 35 years.
Up to she was 70 years old.
Amefanya hiyo kazi kwa miaka 35.
Yes, not long ago she stopped working.
That was amazing.
Hilo ni jambo la kushangaza.
How old were your mother when you got born?
Mama yake alikuwa na miaka ngapi wakati ulizaliwa?
¿Cuántos años tenía tu mamá? She was 20.
Alikuwa 20.
20 years old. What did you think when you saw your mother in wheelchair, rolling out on the wheels to help the street children?
¿Qué es lo que pensaste?
Ulifikiriaje kama mama yake anatembea kwa ile wheelchair kusaidia waliopungukiwa?
¿Qué fue lo que pensaste cuando viste a tu mamá en la silla de ruedas ayudando a los chicos en la calle?
Fue un impacto para mí.
It was a great impact
Y una inspiración también.
and also an inspiration.
Y es por eso que decidí estudiar la carrera que he estudiado para ayudar a otros.
And that's why I decided to study the career that I studied. She's a pedagogue in order to help others.
Alikuwa anashtuka sana kuona mama yake akisaidia walio maskini.
How old is your mother now?
Mama yake ana miaka mingapi sasa?
75.
She's 75.
Pero sigue ayudando.
75.
But even though she's not in the work, there are many people coming to her in order to ask for help, and she's a giver.
Wow. Hata kama ako katika hali hiyo, watu wengi wanamuendea na anawasaidia. Yeye ni mpeanaji.
But I know that you have taken up the same ministry and now you are helping the street children.
Pero ahora yo sé que tú has tomado el seguir, has tomado el mismo ministerio y estás ayudando a gente también de la calle.
Si umechukua huduma hiyo na unasaidia watoto wa mtaani.
Para mí es un privilegio poder estar en este ministerio, ayudar a niños que necesitan mucho amor, llena mi corazón.
For me, it's a big, big privilege to be able to work in this ministry and help other children. And this is a good, great thing in my heart.
Kwangu mimi ni fursa kubwa ya niliyopata kusaidia watoto wa mtaani, na ni jambo linanitia nguvu sana moyoni.
Cuando Dios te llama, Él abre el camino y tú tienes que seguir adelante con fe.
When the Lord calls you, you have to follow him. He will open the way, and you just go for it with your whole faith.
Amen. Bwana akikuita, ukitii, utamfuata kwa imani na atafungua njia.
No vamos a bajar las manos, vamos a tener las manos arriba porque de Él viene la recompensa. El Señor está con nosotros.
Again, we are not going to take down our arms down,
Porque del Señor viene la recompensa.
because from him comes the reward.
Hatutachoka kwa jambo hili kwa sababu kutoka kwake kuna suluhisho ya kila jambo.
Y tenemos que preparar a las personas que vienen para el reino de Dios.
And we have to prepare all the people that are coming so they can be ready when the kingdom comes.
Tunataka kuandaa watu ambao tunakutana nao ili wawe tayari wakati ufalme mpya utakaokuja.
How many years have you and your wife been working to save the life of these poor, destitute children?
In my case, it was 22, 21 years.
Ameulizwa amefanya kazi miaka mingapi kwa kusaidia watoto wa mtaani. Amesema ni 21, mke wake 22.
I know that you have two homes, one home for girls, another home for boys. How many in the boys' home and how many in the girls' home?
Right now, in the boys we have 39, and in the girls we have 30.
Amesema katika kituo cha watoto wasio na wazazi ako na 29 anaowalisha vijana na wavulana.
I know that you don't only help them with food and primary school.
Wavulana na wasichana ya.
You want to follow them from nursery school, primary school, secondary school, and even sometimes to university.
Unataka kuwatoa kutoka chuo cha chekechea mpaka chuo kikuu cha university.
Yes, the Lord has been so, so good to us that we are able to pick when they are just a child, maybe 4, 3, we have those cases, to have them go to school. And then the Lord has blessed us with a program where they can attend university.
Mungu amewasaidia kuwalea kutoka chekechea mpaka kiwango cha juu, na Mungu amewasaidia kuwafungulia kwenda katika chuo kikuu.
But the most important thing that we give is to have them receive Jesus as their Savior.
Na kitu cha maana tunachofanya ni kuwasaidia mpokee Yesu kama mwokozi wa maisha yao.
Because they have learned, but without Jesus in their life, they are nothing, even they have a profession.
Hata kama wamehitimu kwa viwango mbalimbali, bila Yesu ni bure.
And far away from Him, they won't be able to do anything at all.
Na wakimwacha Yesu hakuna popote wanaweza kwenda mbali.
Now, when you found these street children, they had no father, no mother. They were poor without hope, but now they have been with you for a long time. Tell us what happened after university. Are they homeless? Or maybe you see they marry a girl or a boy and they get some employment. What kind of studies have they got and what kind of job?
What?
Unafanyaje watoto hao ukiwachukua wakiwa wadogo, wameenda chuoni na wakisha kuwa wazima, wengine wanaoa, wengine wanaolewa, unawasaidiaje kufika viwango hivyo vya juu wakishafika chuo kikuu?
They are our children. So far beyond they are at the university, they always come back to us for permission or just to share a moment or just to ask for advice. But we are in contact. They are our children and will be our children forever.
Ni kama tunawachukua kama watoto wetu, hata wakienda wanarudi kutuomba msaada na ushauri, na tukiwa na wao tunakaa na wao kabisa kama watoto wetu milele.
I always, and my wife and me always say that the Lord has blessed us with such love that we should be so grateful that we receive more love coming from them than maybe we can give them us. So we are so blessed.
Mungu anatupenda na anapenda mke wangu, kwa hivyo tunawachukua na kuwasaidia wengi wale Mungu anawatuletea.
And what have they become? You told me some were lawyers. And what different kind of job do they get?
Okay, yes. Yeah, look,
Wamefanya kazi gani baada ya kukua, baada ya kuhitimu?
we have engineers, we have industrial engineers, we have electromechanical engineers, we have social workers, we have architectures, and what we call commercial engineering. Okay, also we have technicians that they decided not to attend university, but they were able to do something like in a technical area.
Kuna engineers, electricians, watu waliohitimu kwa viwango mbalimbali na wanasaidia katika hiyo kazi. Wengine ni wahakimu, lawyers, na kwa hivyo kazi wanayofanya inaendelea kuwakuza.
Now, before you go and sit down, what is the last words you like to say to your Here you have your brothers and your sisters in Nairobi, Kenya.
All right.
Kabla hujaenda kukaa, ni jambo gani utaambia dada zako na ndugu zako ukiwa Nairobi, Kenya?
¿Quieres decirles unas palabras? Vamos a decirles unas palabras. Yeah, okay, vamos. Unas palabras.
Just the last sentence, yeah.
Neno la mwisho.
Quiero decirles que mi corazón se está yendo lleno.
We are about to leave, but our hearts are going full.
Tukienda moyo wetu umejaa.
He recibido mucho amor de parte de ustedes, de parte de los niños en la iglesia de ustedes.
We have received such love coming from all of you, the children there in the back in the church.
Tumepokea upendo mkubwa kutoka kwenu na kwa watoto tumewaona.
Y doy gracias a Dios de haber venido a este lugar.
And I'm so thank you to the Lord for having us brought here to this place.
Nashukuru Mungu sana hata kwa kutuleta mahali hapa.
Dios les siga bendiciendo. El Señor haga resplandecer su rostro sobre ustedes y sigan adelante.
May the Lord keep on blessing you, and we encourage you to go on. On my behalf,
Mungu awabariki na mnapoendelea watende mema.
I just want to say thank you.
Kwa niaba yangu nasema asanteni.
Thank you. And you know, being there with children
Asanteni. Na mnajua kuwa pale na watoto
it broke my heart and took my heart
Iliyeyusha moyo wangu, ikachukua moyo wangu.
But at the same time, I took a lot of strength
Na hata hivyo nimechukua upendo kwa moyo wangu.
because those children here should be the encouragement for each of us to go on and fight for them.
Kwa sababu watoto hao itakuwa ni jukumu letu wote wapate kuendelea na wafaulu katika maisha yao.
They are the future youngsters
Wao ndio viongozi wa siku zijazo
who will be taking the gospel
ambao watahubiri Injili kwa watu
to people who wouldn't know to Jesus by then.
wala ambao hawatakuwa wamejua Yesu kwa wakati huo.
So let's take care of them. Let's give them love. That's what they need most.
Tuwaonyeshe upendo, na hiyo ndio wanataka sana.
And we love you. Thank you.
Na tunawapenda.
Thank you. Thank you to all of you.
Asanteni, asanteni.
Thank you. Thank you very much.
Asante sana.
Yeah, I'm very proud of my friends.
Mimi najivunia sana rafiki zangu hawa.
They have a big heart for people.
Wako na moyo uliopanuka wazi kwa watu.
At the same time, I am very happy for Maranatha Mission in Nairobi.
Pia ninafurahia sana ushirika wa Maranatha Mission jijini Nairobi.
You give hope and future to so many children by the schools here.
Munawapa tumaini watoto wengi katika hii shule.
And not only here in Kawangware,
Na sio hapa tu Kawangware,
but also in Korogocho,
hata walio eneo la Korogocho,
and also in Mathare Valley and Kibera.
hata walio Mathare Valley na kule Kibera.
May God bless Maranatha Mission here in Kenya.
Mungu abariki Maranatha Mission tukiwa Kenya.
I don't know if you know about it,
Sijui kama mnajua kuhusu Daudi.
but when I got the annual report from Kenya,
Na huwa ninapata ripoti ya mwisho wa mwaka kutoka Kenya.
I got the information that Maranatha Mission
Na nilipata habari kwamba ushirika wa Maranatha
has participated in building up schools all around different places in Kenya.
imehusika kujenga shule nyingi sana katika taifa la Kenya.
And today, 250,000 children in Kenya go in schools built by Maranatha Mission.
Na karibu watoto milioni kadhaa wanaenda mashule za Maranatha katika nchi ya Kenya.
Hallelujah.
Hallelujah.
God bless you.
Mungu awabariki sana.
Now we will read a verse from the Bible,
Tutasoma andiko kutoka Biblia,
because this is our second meeting,
na huu ndio mkutano wetu wa pili,
and I will preach for some time here
na nitahubiri kwa muda hapa
and give the message from my heart.
na nitatoa ujumbe kutoka moyoni mwangu.
If you have your Bible with you,
Na kama una Biblia yako,
please turn with me
afungua kitabu chako,
to the epistle to Titus by Apostle Paul,
waraka kwa Tito iliyonakiliwa na Mtume Paulo,
where it says in chapter 2 and verse 11,
anakosema katika sura ya pili mstari wa 11,
For the grace of God that brings salvation has appeared to all men,
maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa,
teaching us that denying ungodliness and worldly lust, we should live soberly, righteously, and godly in the present age,
yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ.
tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Father, may you bless this word upon the hearts of everyone, I ask in Jesus' name. Amen.
Mungu bariki neno hili kwa mioyo ya kila mmoja, na ninaomba haya katika jina la Yesu.
Now this word speaks about one word which I will say something about here today.
Na maandiko haya yanena juu ya neno moja ambalo nitanena kwalo siku ya leo.
It speaks about the word hope.
Inanena juu ya neno tumaini.
You know, the Bible is a book of hope.
Biblia wajua ni kitabu cha tumaini.
Christianity is a message of hope.
Ukristo ni ujumbe wa tumaini.
And the preacher is a messenger of hope.
Na mhubiri ni mtu aliyetumwa kuhubiri tumaini.
Even we heard our friends from Bolivia,
Hata tukiwa na marafiki kutoka Bolivia,
they work in giving hope to the destitute children.
wanafanya kazi ya kupeana tumaini kwa watoto wa mtaa walioachiliwa.
The whole Bible is full of stories giving us hope.
Biblia ina hadithi nyingi inayotuelekeza katika kujua hali ya tumaini.
Even the Bible says that God is the God of hope.
Hata Biblia yasema ya kwamba Mungu ni Mungu wa tumaini.
Even the Bible speaks about Abraham.
Hata Biblia yanena kuhusu Abrahamu.
He was in a hopeless situation.
Alikuwa kwa hali sio na tumaini.
He wanted a baby with his wife so much.
Yeye pamoja na mkewe walitaka wawe na mtoto.
But he was approaching 100 years old.
Miaka yake ilikuwa inakaribia 100.
And his wife was approaching 90.
Na mke wake alikuwa anakaribia miaka 90.
And there were no hope for a baby.
Na hawakuwa na tumaini la kupata mtoto.
But the Bible says, against hope,
Lakini Biblia yasema kando na kutokuwa na imani,
he in hope believed
yeye aliendelea kuamini
that God was able.
ya kwamba Mungu anaweza.
Hallelujah.
Haleluya.
And one day, an angel of God appeared to him.
Na siku moja malaika wa Mungu alimtokezea.
And the angel of God said,
Na malaika wa Mungu akasema,
next year at this time,
mwaka ujao wakati kama huu
there will be a baby boy in your home.
kutakuwa na mtoto mvulana katika boma lenu.
But people were laughing.
Watu walicheka,
Even his wife was smiling.
hata mke wake alitabasamu.
She said, this is not possible.
Akasema, hii haiwezekani,
We are too old.
tumezeeka sana,
We have passed the age of ability.
tumepita miaka ya kupata mimba ama kuzaa.
But our God is a God of miracle.
Mungu wetu ni Mungu wa miujiza.
Where there is no hope,
Hata mahali pasipokuwa na tumaini,
God is the God of hope.
Mungu ni Mungu wa tumaini.
Somebody say hallelujah.
Na mtu akaseme haleluya.
The Bible says in Ephesians 2:12,
Biblia inasema katika Waefeso 2 mstari wa 12, watu katika ulimwengu huu hawana Mungu,
people in this world, they are without God. And then they are without God,
na wala wasio na Mungu
they are without hope.
hawana matumaini.
Without God, there is no hope.
Bila Mungu hakuna tumaini.
Tell your neighbor, without God, there is no hope.
Ambia mwenzio, bila Mungu hakuna tumaini.
Amen.
Amina.
Only with God
Tukiwa na Mungu pekee ndipo unakapokuwa na tumaini.
you have hope. The prophet Jeremiah,
Nabii Yeremia
he got the message to the children of Israel in Babylon.
alipata ujumbe kwa wana wa Israeli akiwa Babiloni.
Those people have lost hope.
Watu wao walikuwa wamepoteza tumaini.
They thought we will never see Jerusalem built up again.
Hawakuwa na jambo lolote wanaotarajia.
We have been brought to a foreign country.
Walipelekwa katika nchi ya ugenini,
Our dreams have died.
hata ndoto zao zikiwa zimepunguka,
Our emotions are down. We are depressed.
hata hisia zilirudi chini, tumefinyika.
But God came with a message.
Na Mungu alikuja na ujumbe,
I know the plans I have to you,
najua mpango niliyo nayo juu yako,
to prosper you and not to harm you,
kukufanikisha na sio kukudhuru,
to give you hope and a future.
kukupatia tumaini na siku za usoni.
Hallelujah.
Amen.
But among the message of hope in the Bible,
Na katika ujumbe wa tumaini katika Biblia
there is a certain expression
kuna jambo lingine la kuelezea
in the epistle to Titus,
katika barua iliyonakiliwa kwa Tito,
and it is called the glorious hope.
inaitwa tumaini la utukufu.
So there is one hope which is above all other hope,
Kuna tumaini moja lililo zaidi ya na tumaini zingine.
and that is the glorious hope.
Hilo ni tumaini la utukufu.
What is the glorious hope?
Tumaini la utukufu ni nini?
For some few minutes I will tell you about the glorious hope.
Kwa dakika chache nitawaeleza kuhusu utukufu.
The glorious hope is connected to the word Maranatha.
Ujumbe wa utukufu unalishikana na neno Maranatha.
The glorious hope tells us
Ujumbe wa utukufu unasema
that this world is not our eternal home.
ya kwamba hapa tulipo sio mahali tutaishi milele.
And the glorious hope tells us
Na tumaini la utukufu latuambia
that the graveyard is not the final destination.
ya kwamba kaburi sio mwisho wa maisha yetu.
The glorious hope tells us
Tumaini la utukufu inatuambia
that there is a place called heaven.
kuna mahali paitwapo mbingu,
And one glorious day,
na siku moja la utukufu
there will be the voice of an archangel,
kutakuwa na sauti ya malaika mkuu
and there will be the trumpet blow of God,
na tarumbeta italia,
and we will be catched up in the sky
na tutanyakuliwa kwenda mawinguni
to meet the Lord in the air.
kukutana na Bwana wa angani.
Hallelujah!
Haleluya!
One day you will say, Kwaheri Nairobi.
Siku moja utasema kwa heri Nairobi.
One day you will say, Kwaheri Africa.
Siku moja utasema bye bye Afrika, kwa sababu unaenda
Because you are going to another destination.
katika hatima nyingine,
And that destination is the new city of Jerusalem.
na hatima hiyo ni mji mkuu wa Yerusalemu.
Hallelujah.
Haleluya!
How many of you have booked your ticket?
Ni wangapi kati yenu ambao wako tayari na tiketi za
When the evacuation takes place,
ili tukinyakuliwa
you are ready to go
utakuwa tayari kwenda
to the new Jerusalem.
tukienda katika Yerusalemu mpya?
Hallelujah.
Haleluya!
You know, I'm traveling a lot.
Unajua ni kwa nini ninasafiri sana?
I travel all over the world.
Ninasafiri katika duniani kote,
And sometimes I get tired.
na wakati mwingine ninachoka.
And some years ago, I catch my flight in Nairobi airport.
Miaka michache iliyopita nilichukua ndege kutoka kituo cha Nairobi.
I had been on a missionary tour in Africa.
Nilikuwa katika safari ya umishonari katika Afrika,
Now I was going home to Sweden.
na nilikuwa naelekea nyumbani Sweden,
But that was around midnight.
na ilikuwa katikati ya usiku.
And I went to a part of the airport where they have very nice furniture.
Nikaenda mahali ambapo pana viti vizuri vya kukalia.
And I fall asleep.
Usingizi ukanishika.
I never went to the gate.
Si kwenda kwenye lango la kutokea.
But I had a friend,
Na nilikuwa na rafiki
and he told the staff at the gate, Pastor Göran Duveskog is not here at the gate.
akaniambia, na mchungaji yuko kwenye mlango,
Can you make an announcement
hebu tangazeni kama yuko karibu.
over the loudspeakers?
Anda sauti kubwa.
And they called my name.
Na wakataja jina langu,
They said, Mr. Göran Duveskog,
wakasema Bwana Göran Duveskog
going to Amsterdam,
anayoelekea Amsterdam,
come immediately to the gate.
kuja haraka hapa mlangoni.
But umbaya kabisa,
Lakini ilifanyika in a bad way.
Göran Duveskog was sleeping.
Göran Duveskog alikuwa analala,
And then you are sleeping,
na alipokuwa analala
you might not hear the voice of God.
huwezi kusikia sauti ya Mungu,
You might not hear the call.
huwezi kusikia ukiitwa.
I was sleeping and nobody knew where I was.
Nilikuwa ninalala na hakuna aliyejua mahali nilikuwa,
But when I didn't come,
na wakati nilikosa kufika,
again they told the staff,
wakaambia wanaofanya kazi pale,
make one more call.
kwanza itana mara nyingine tena.
So again they called
Na wakati waliitana mara ya pili,
Mr. Göran Duveskog,
wakaita jina Göran Duveskog
traveling to Amsterdam,
anayesafiri kuelekea Amsterdam,
come immediately to the gate.
kuja haraka hapa mlangoni.
Umbaya kabisa.
Very bad.
Göran was sleeping
Göran alikuwa analala
and I couldn't come.
na singaliweza kuja,
And the time went.
na muda ukapita.
They were about to close the gate.
Walikuwa karibu kufunga lango lile,
And my friend was very worried.
na rafiki yangu alikuwa anashangaa sana,
Where is Brother Göran?
alikuwa anafadhaika, yu wapi ndugu Göran?
Brother Göran is not here.
Göran hayupo hapa.
And he went to them and said, please make a final call.
Akawaendea akasema, tafadhali itana tena mara ya mwisho.
And they made a final call.
Wakaitana mara ya mwisho,
They said, This is the final call.
Hii ndiyo sauti ya mwisho ya kuliita hilo jina.
Mr. Göran Duveskog,
Bwana Göran Duveskog,
come immediately to the gate.
kuja mara moja hapa langoni.
I was still sleeping, but one person came to me
Nilikuwa bado ninalala. Mtu fulani akaja kwangu, akaniamusha, akasema, ni wewe?
and he woke me up and he said, "Are you Mr. Göran Duveskog?"
Wewe ndio Göran Duveskog?
Yes, yes, I said.
Yes, yes, yes.
The gate is closing.
Mlango unafungwa.
Run to the gate.
Kimbia mlangoni.
And I stood up and I was running.
Nikasimama, nikakimbia.
No shopping,
Sikufanya ununuzi wa chochote.
no short call, no toilet.
Hata sikwenda haja, kuna choo.
I was running.
Nilikuwa nakimbia.
And praise God, before the gate closed, I was on board on the flight.
Bwana asifiwe. Kabla wafunge lango, nilikuwa kwa ndege ndani.
Hallelujah!
Haleluya!
I tell you, my dear friends, today God is calling you.
Nawaambia rafiki zangu, leo Mungu anakuita.
Are you ready?
Hauko tayari?
My dear friends, I ask you, maybe you are sleeping.
Ndugu zangu, rafiki zangu, ninakuwauliza, huenda unalala.
Please, my friends,
Oh, pole rafiki zangu.
shake the person sitting beside you.
Angalia jamaa aliye kando yako.
Tell your friend,
Hebu mtingize.
don't sleep.
Wacha kulala.
Be ready.
Uwe kuwa tayari.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going to the New Jerusalem.
Tunaenda kwa Yerusalemu mpya.
We are pilgrim in this world.
Sisi ni wageni katika dunia.
This is not our final destination.
Hapa sio hatima yetu ya mwisho.
We are going to a land where there are no tears, no sickness.
Tunaenda mahali hakuna majonzi, hakuna magonjwa.
Hallelujah!
Haleluya!
Why you don't jump up and say hallelujah?
Mbona watu vijana msemi haleluya?
Stand up on your legs and jump a little.
Simama na uruke. Woo! Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
I tell you, Jesus of Nazareth is coming back.
Nakwambia Yesu wa Nazareti atarudi tena.
Amen.
Amen.
And you know Maranatha, it means Jesus is coming.
Na unajua Maranatha inamaanisha Yesu yuaja.
I think we can say Maranatha together.
Tunaweza kutamka neno Maranatha pamoja.
Maranatha,
Maranatha.
Jesus is coming.
Yesu yuaja.
And you know, Jesus said like this,
Na unajua Yesu alisema hivi,
even if I go away,
hata nikienda siku moja
one day I will come back,
nitarudi tena,
because I will prepare a room for you,
kwa sababu nitakutengezea makao ili uwepo mahali nipo.
that you may be where I am. Hallelujah. I tell you, heaven is prepared.
Haleluya! Nakwambia mbingu imetayarishwa.
William, there is a room for you.
William, kuna makao yako.
Paul, there is a room for you.
Paul, kuna makao yako.
Cleopas, there is a room for you.
Cleopas, kuna makao yako.
My dear friend, some of you, you may live in a simple hut here in Mathare Valley.
Rafiki zangu, baadhi yenu pengine unaweza kuwa unaishi kwa nyumba rumu moja pale Mathare Valley.
You may have a simple floor of dust.
Pengine uko na mahali padogo pa kukaa, lakini nakwambia kuna nafasi,
But I tell you, very soon you will be upgraded
unakuwa na makao ya juu.
to something more than business class.
Oh, zaidi ya mahali tulipo.
It's the heavenly class.
Oh, ni mahali pa heshima,
And you will walk on streets of gold
na utatembea katika barabara za mbingu.
and no dirty water.
Hakutakuwa na maji machafu,
It will be clean as crystal.
itakuwa safi kama theluji,
And the angels will play on the harps.
na mambo yatakuwa mema kule,
And they will sing,
na watu wataimba malaika.
glory, glory, glory to the Lamb of the God who bought us with his precious blood.
Haleluya! Watasema utukufu, utukufu kwa mwana kondoo aliyetukomboa kwa damu ya dhamana.
Hallelujah!
Haleluya!
I can tell you, even though I believe God can bless you with prosperity,
Naweza kuambia hata Mungu anaweza kukubariki na ufanikiwe kwa maisha yako.
I believe in the blessings of God.
Ninaamini baraka za Mungu.
But I want to tell you something.
Lakini nataka nikwambie kitu.
It is better to live poor in this life
Ni vyema kuishi ukiwa umepungukiwa katika maisha haya.
and one day has a transfer God.
Utawashinda kwa sababu watakufa bila Mungu.
But we have a glorious hope.
Lakini tuna mahali pa tumaini.
Jesus is coming.
Yesu yuaja.
Very nice to see you.
Oh.
Welcome, my friends.
Karibu.
Welcome, my friends. Jesus is coming.
Yesu yuaja.
And you know, the angel said,
Na malaika walisema,
I see you are looking up to heaven.
niliona mkitazama mbinguni,
They said on the Mount of Olives,
wakiwa katika mlima wa Olive,
where they saw Jesus ascended up to heaven.
walipoona Yesu akipaa akielekea mbinguni,
But they said, this same Jesus who ascended up to heaven, one day, one day, he will come back in the same manner you have seen him going up.
wakasema huyu Yesu ambaye amepaa kwenda mbinguni, siku moja, siku moja atarudi jinsi ambavyo umemwona akipaa kwenda mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya!
The problem with many people,
Shida ya watu wengi,
that they don't understand the time we are living in.
hawaelewi nyakati tunazoishi.
If you are able to read the signs,
Kama unaweza kuona yale yanayotendeka, utaelewa
you will understand that the coming of Jesus is happening very soon.
ya kwamba kurudi kwake Yesu kwa karibia sana.
We are not able to predict a certain date.
Hatuwezi kujua hakika ni siku gani.
Only God knows the day.
Ni Mungu pekee ajuaye siku.
But you know, sometimes here in Kenya you have rainy season and you have dry season.
Unajua hapa nchini Kenya kuna wakati wa mvua na wakati wa ukame.
And you know when you are in the end of the dry season, approaching the rainy season,
Unajua wakati ukame unaendelea kuisha ukielekea kupata wakati majira ya mvua.
you are able to read and understand the climate of the season.
Unaweza kujua hali ya majira ya nyakati hizo.
We can also read the signs.
Hata nasi tunaweza kujua majira haya.
We see what is happening in the Middle East.
Tunaona yanayotendeka katika Afrika ya Kati.
We see the insecurity.
Tunaona kutokuwa na usalama.
We see also the signs of earthquake and turbulences in the climate.
Tunaona ulimwengu ukifanyika mambo makali, vitu vikibomoka.
So as Christians, we understand the signs.
Sisi kama Wakristo tunajua ni ishara ya nini.
But the problem is many people, even some Christians, are sleeping.
Shida kwa watu wengi, hata Wakristo wanalala,
They don't understand the signs.
hawaelewi ishara.
I want you once again,
Nataka nakupa onyo mara nyingine.
give a good shake to the one sitting beside you
Hebu katingiza aliye karibu na wewe,
and tell, don't fall asleep.
mwambie usilale.
Tell them, Göran is preaching a very good sermon.
Mwambie Yora anahubiri injili nzuri sana.
Don't look at your mobile.
Usiangalie simu yako.
Don't let your thoughts go away.
Usifikirie mawazo yako yaende mbali.
Tell your neighbor to listen to the preaching.
Mwambie jirani yako amsikilize mhubiri.
Oh, musuri kabisa.
Ah, very good.
Musuri sana.
You very good.
If you are sleeping, umbaya kabisa.
Kama unalala, that's very bad.
There is no time to sleep.
Hakuna wakati wa kulala.
But I tell you, when people live in darkness,
Nataka nikwambie, watu wanaoishi kwenye giza hawaoni ishara.
they don't see the sign. One day when I was here in Kenya,
Wakati fulani nilipokuwa hapa Kenya,
I had a crusade in Malaba.
nilikuwa na mkutano kule Malaba.
And after the meeting in Malaba, I was supposed to drive a car about 40 kilometers away.
Na baada ya mkutano nilikuwa niendeshe gari karibu kilomita 44.
But it was ink dark.
Ilikuwa ni gari ya aina ya injini.
And the road I was driving upon
Na barabara niliyokuwa ninaendesha
was new tarmac road.
ilikuwa ni barabara imetiwa lami mpya.
There were no white lines on the road,
Hakukuwa na laini nyeupe barabarani,
and there were no warning signs.
na hakukuwa na hata ishara ya kutuambia niko wapi.
And on the top of everything, it started to rain.
Na zaidi ya hayo yote, mvua ilianza kunyesha.
And I could not see long distance in front of the car.
Singeweza kuona mbele sana.
And suddenly, the tarmac was ended,
Na kigafla sasa lami ile ilikuwa inafika mwisho,
and it was like clay on the ground.
na kulikuwa ni kama barabara isiyo na lami.
And just in front of me, there was a sign,
Na mbele yangu kulikuwa na ishara,
end of the road.
mwisho wa barabara.
And there was big cement blocks,
Na nilikuwa naona mawe na vitu vingine,
and I could not see any signs before
na sikuwa naona ishara yeyote,
because I drove in darkness.
kwa sababu nilikuwa naendesha gari kwenye giza.
And when I tried to brake,
Na nilipojaribu kusimamisha,
the car skidded and banged into the cement block.
gari ikaenda kando na ikagonga mawe yaliyowekwa kando.
Say, Pole sana, Göran.
Oh, mwambie pole sana Yoran.
Say, Pole sana, Brother Göran.
Mwambie pole sana ndugu Yoran.
I banged into the cement block.
Niligonga jiwe lile kubwa, nikajaribu kusimamisha gari, na gari ilikuwa inateleza, na nikagonga jiwe lile.
I tried to brake, but the car was skidding. And I banged into the cement block. Say, Pole sana.
Oh, asema pole sana.
Oh, thank you very much. Thank you very much.
Asanteni wapendwa. Ema.
The car was damaged.
Gari liliharibika.
Praise God, I was not hurt.
Anashukuru Mungu sikupata madhara yote.
I am still alive.
Mimi niko hai na ninahubiri.
I am preaching. Hallelujah.
Haleluya.
But I tell you, this is what the people in the world do.
Lakini nakwambia hivi ndivyo watu wa ulimwengu wanafanya.
They are driving in darkness.
Wanaendesha katika giza,
They don't see any sign.
hawaoni ishara yoyote, lakini mwisho
And finally, it says the end of the road.
wanasema ni mwisho wa barabara,
And they will bang into eternity.
na wataingia katika umilele.
Where will the soul go?
Nafsi yako itakuwa wapi?
The Bible says, either you go to the land of glory,
Biblia yasema tutakapoenda katika nchi ya utukufu,
or you go to the burning hell.
hata kama utaenda jehanamu,
But my dear friends, be awake.
lakini rafiki zangu, leo
Tell your neighbor to be awake.
ambia jirani yako amke,
And say, Jesus is coming soon.
mwambie Yesu yuaja hivi karibuni.
Hallelujah.
Haleluya!
Soon and very soon, I am going to see the King.
Hivi hivi punde, oh, nitakutana na mfalme hivi karibuni.
Soon and very soon, I am going to see the King.
Enda kukutana na mfalme.
Jesus is coming.
Yesu yuaja.
Clap your hand for Jesus, everybody.
Oh, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is coming.
Yesu yuaja.
You know, God is a graceful God.
Unajua Mungu ni Mungu wa neema,
And we live in the time of grace.
na tunaishi nyakati za neema,
And if people have done bad things,
na watu wamefanya mambo mengi maovu
because of the grace of God, people can be restored and saved.
kwa sababu ya neema ya Mungu, lakini wanaweza kurejeshwa na waokolewe.
That is the message of the gospel.
Na huo ndio ujumbe wa Injili.
The Bible says, so God loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have everlasting life.
Biblia yasema Mungu akaupenda ulimwengu, akamtuma mwanawe wa pekee, ili yeyote amwaminie asiangamie, lakini awe na uzima wa milele.
Amen.
Amen.
And God did not send his Son to condemn the world,
Mungu hakutuma mwanawe ili ahukumu ulimwengu,
but that the world will get saved.
lakini ulimwengu upate wokovu.
But this time of grace
Lakini wakati huu wa neema,
started when Jesus died on the cross.
hata vile Yesu alivyokufa msalabani,
And it has an end
na haikuishia pale.
when Christ will come back in glory.
Yesu atarudi na kwa utukufu.
But I tell you, it's very important to know
Lakini nakwambia Ni muhimu sana kujua
that there is coming a time of judgment.
kuna wakati wa hukumu waja.
God is going to judge the world
Mungu atahukumu ulimwengu.
for all the rebellion they have towards God.
Kwa wote ambao wameasi wataingia hukumuni.
And the time of wrath, the time of judgment is coming very soon.
Wakati wa hukumu na wakati wa ghadhabu ya Mungu yaja ulimwenguni.
But today is the day of salvation.
Lakini leo ni siku ya wokovu.
Today is the acceptable day.
Oh, leo ndio siku inayokubalika.
Hallelujah.
Hallelujah.
When Noah built the ark,
Wakati huu
he built the ark to save man's life.
huyu Mungu anayeokoa nafsi ya binadamu,
But people didn't believe.
wale watu waaminio, wale walimdhihaki,
They mocked him. What a funny preacher.
wale kama huyu mhubiri
Believing in the come a flood.
anaamini mambo yasiyokuwepo,
Building a boat on the dry land.
anajenga mashua mahali pakavu.
You are a funny preacher.
Wewe ni mhubiri ambaye si mwelekeo.
We don't listen to you.
Hawakumsikiza.
But animals listen.
Na wale waliosikiza,
Elephant came.
ndovu ilikuja
Lion came.
na simba wakaja, hata na wale wengine wakaja, na hata punda mlia wakaja,
Giraffe came. Zebra came. I'm sorry to tell you, even hyena came.
na kuambia hata nyang'au ndiye pia walikuja.
The animals came.
Wote walikuja,
But people did not listen.
watu hawakusikiza.
But one day, God closed the door.
Lakini siku moja mlango ulifungwa na wakati wa neema uliisha, na mafuriko yakaja.
And the time of grace was over. And the flood came. And I tell you, many people were running to the ark.
Na kuambia watu wengi walikuwa wanaingia kwenye Noa, wakasema fungua, fungua,
They said, please open. Please open. But God closed the door.
lakini mlango ulikuwa umefungwa.
You must come in God's time.
Yafaa ufike kwa wakati wa Mungu,
You might say, I come in my own time.
usije kwa wakati wako mwenyewe.
No, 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 no.
Hapana,
You come when God is calling you.
njoo wakati Mungu anakuita.
And tonight is the day of salvation.
Na jioni ya leo ni wa siku ya wokovu.
Tonight is the acceptable day.
Leo hii ni wakati uliokubalika.
Shall we stand up, everyone?
Etu isimame miguuni petu.
Hallelujah.
Haleluya!
God is calling you.
Mungu anakuita.
I want everyone to stand up.
Nataka kila mmoja asimame.
The Spirit of God is here.
Roho wa Bwana yu hapa.
The presence of God is here.
Uwepo wa Mungu hapa.
How many feel the presence of God?
Ni wangapi wanahisi uwepo wa Mungu?
I tell you, you better be ready.
Nakwambia yafaa uwe tayari.
Be committed.
Uwe tayari kwa Bwana.
Be wholehearted.
Ujitolee kabisa.
Jesus will meet you today.
Yesu atakutana nawe leo.
The door of the Ark of Salvation is still open.
Oh, mlango wa neema ungali wazi.
I want everyone. I want to invite everyone.
Nataka mmoja. Nataka nialike kila mmoja.
This is my last meeting in Nairobi.
Hii ni siku yangu ya mwisho Nairobi kuhubiri.
We had a fantastic meeting this morning.
Nimekuwa na mkutano wa ajabu asubuhi,
But this is my last meeting.
lakini haya ndiyo mahubiri yangu ya mwisho.
I want sinners to come.
Nataka wakuje watu,
I want backsliders to come.
hata wale waliorudi nyuma warudi kuje, hata Wakristo wakuje.
I want Christians to come. Let us fill up the empty space here
Njoo tujaze hapa mbele
to pray for one another.
ili tuombeane mmoja kwa mwingine.
I count to 3.
Na hesabu 1 2 3.
When I come to number 3, I want you to rush forward.
Nikifika nambari ya 3, nataka muje hapa mara moja.
1, 2, be ready.
1, 2, 2, kwa tayari.
3, come in the name of Jesus.
3, kuja mara moja hapa mbele. Kujeni haraka haraka.
Come in the name of Jesus.
Haraka haraka, kimbieni hapa mbele.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Kujeni kwa haraka hapa mbele.
Karibu sana.
Do it very fast. Kujeni haraka haraka.
Everyone come, please.
Kila mmoja kuje, kila mtu.
Everyone come in the name of Jesus.
Kila mtu kuja hapa mbele katika jina la Yesu.
Hallelujah. Let God touch you
Mungu akuguze. Hallelujah.
in this last meeting.
Katika mkutano huu wa mwisho,
And I can tell you,
nataka kuambia
there is a miracle which has happened today.
Kuna muujiza umetendeka leo.
I don't know if you are aware of it.
Sijui kama unajua.
But I was looking to the weather forecast before I came here.
Nilipokuwa ninaangalia hali ya anga leo,
And the weather forecast predicted much rain over Nairobi.
ilionyesha kwamba kuna mvua nyingi Nairobi leo.
It was coming the whole day up to 4 o'clock.
Ilikuwa inyeshe mpaka saa 4, saa 10 za
When I came here 10:30,
Nilikuja hapa saa 4:30.
I felt the rain start to drip.
Na mvua ikakosa kunyesha.
I lifted my hand towards heaven.
Niliinua mkono wangu kwenda mbinguni.
And I said, in the name of Jesus, let the sky be splitted up.
Nikasema katika jina la Yesu, Haya mawingu ya mvua yagawanyike.
Let the clouds go somewhere.
Mawingu yaende kwingine.
But no rain over Kawangware.
Hakuna mvua Kawangware.
And God has given us answer.
Na Mungu ametupa jua.
Hallelujah.